Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya. Hii bwana ni issue nzima ambayo inamhusu Harmonize Konde Boy pamoja na management yake. Nazungumzia uongozi wa Harmonize Konde Boy. Bwana, katika uongozi wa Harmonize bwana, tunafahamu kwamba kuna assistant manager wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Chopa. So Chopa bwana alikuwepo pale. Tunafahamu kwamba Chopa alikuwepo pale KONDEGANG kwa muda mrefu sana tokea Harmonize anaianzisha lebo hii mpaka leo hii bado Chopa yuko Benet na Harmonize. So ni kwamba kama unakumbuka vizuri bwana, baada tu ya wasanii ambao katika list ya wasanii ambao wamejitoa katika lebo ya WCB, kuna wakina Rich Mavoko pamoja na Harmonize. Rich Mavoko yeye kidogo mambo hayakuwa mazuri sana kama the way Harmonize mambo yake yalivyo kwa sasa hivi. Tunaona kwamba Harmonize yeye anafanya vizuri zaidi, na kitu ambacho kimejitokeza ni kwamba siku ambayo Harmonize anafanya show ile ya Afro East Carnival, tamasha hili lililofanyika pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Tabata, Rich Mavoko alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walijitokeza kutoa support pale on stage. Ni kwamba jukwani bwana Rich Mavoko naye pia alipanda kwa ajili ya kuperform baadhi ya ngoma ambazo aliimba na Harmonize, kitu ambacho kiliwavutia na kiliwafurahisha watu wengi sana kuona kwamba Rich Mavoko amekuja kumsupport. Lakini sio tu Rich Mavoko, mtu ambaye alitoka na yeye pia katika lebo ya WCB, lakini pia vile vile msanii ambaye alitoka katika lebo ya KONDEGANG ambaye anafahamika kwa jina la Country Boy. Country Boy naye pia alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walishow love siku ile on stage, japokuwa watu wengi sana walikuwa wanazungumza ya kwao kwamba Country Boy bwana na Harmonize hawana maelewano mazuri kwa sababu Harmonize alimlipisha Country Boy. Country Boy alijitoa pale kutokana na kwamba alikuwa anaona kabisa kwamba hatofikisha malengo yake, support haikuwa kubwa katika swala zima la promotion, video alikuwa anajilipia mwenyewe na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo kumbe havikuwa na ukweli wowote, kwa sababu tunaona kwamba Country Boy aliondoka pale KONDEGANG kwa yani peacefully, yani kwa amani. Walifanya mpaka party, walimuaga na akawa na support kazi za Country Boy baada ya kujitoa katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide na vitu vingine kama hivyo. Na kwa hiyo basi hata siku ya tamasha la Afro East Carnival bwana, ni kwamba Country Boy naye pia alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa pale on stage kwa ajili ya kushow love na waliperform na Harmonize na kila kitu kilikuwa kiko poa kabisa. Sasa tukirudi kwenye point ya Rich Mavoko bwana, Rich Mavoko bwana, baada ya show ya country, ya pale Tabata, ni kwamba tumeona kwamba Rich Mavoko bwana ana mpango wa kuachia album yake hivi karibuni. Yani hivi karibuni tu ni kwamba Rich Mavoko bwana anakuja na album yake, ambapo yeye mwenyewe aliweka katika ukurasa wake wa Instagram, aliandika, alikuwa anadokeza. Rich Mavoko bwana alianza kwa kudokeza, ambapo aliandika tu tarehe 18 mwezi Machi mwaka 2022, alafu akaacha. Ni kwamba kuna issue alikuwa anataka kutoa. Watu wengi sana walijua kwamba kuna single inakuja, ambapo yeye mwenyewe ameandika kwamba bwana yeye mwenyewe Rich Mavoko aliweka caption hapa chini kwamba historia inaenda kuandikwa tarehe 18 mwezi wa pili, tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2022. Alafu pia vile vile katika posti iliyofuata akaweka tu pale fundi. Nadhani hii watu wakajua kwamba hapa kuna uwezekano wa album au EP ambayo itakwenda kwa jina hilo la Fundi Messi. Tunafahamu kwamba Rich Mavoko moja kati ya nickname ambazo anazitumia anajiita Messi wa Bongo Flava. Bwana. So Rich Mavoko bwana alikuwa na jambo lake ambalo linatakiwa kufanyika mnamo tarehe 18. So hapa chini katika caption baada ya kuandika Fundi Messi akasema kwamba muda unakaribia na huu mwaka ni wetu. Raundi hii ni muda wa kushinda mechi zote kwenye ligi kuu ya Bongo Flava. Kama Messi wa Bongo Flava, kama Messi wa Bongo Flavani, tunarudi uwanjani kuchukua makombe. Yani kuashiria mimi ni, akaweka pale alafu akajitag pale na vitu vingine kama hivyo. So baada ya hapo ni kwamba Rich Mavoko bwana aka announce hiyo issue ya Rich Mavoko Fundi, ambapo watu wakawa wameshaanza kunotice kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba Rich Mavoko bwana anakuja kama sio na album basi ni Itakuwa ni EP, ambapo hii ilikuwa ni kama vile cover photo ya kazi yake, ambapo ameandika kwamba imekuwa safari ndefu ya kupanda na kushuka kufikia hapa, na washukuru sana kwa sapoti endelevu mnayonipatia na kwa upendo mlionionyesha kiasi cha kuniheshimisha kama Messi na fundi wa Bongo Flava. Fundi, hili ndiyo jina rasmi la albamu yetu mpya. So Rich Mavoko hapa amesha announce kabisa kwamba hilo jina la Fundi ndio jina rasmi la album yake mpya kabisa, alafu hapa mwisho akauliza kwamba are you ready? So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So ni kwamba it's official kwamba Rich Mavoko anakuja na album ya Fundi, lakini pia vile vile hapa chini bwana akaandika kwamba kuna kitu hapa ameandika hapa chini Rich Mavoko kuhusiana na issue hiyo ya album yake ambayo inakwenda kwa jina hilo la Fundi. So katika posti iliyofuata tunaona kwamba hapa Rich Mavoko ameandika kwamba album ya Fundi ilitakiwa itoke siku ya tarehe 18 Machi, lakini vyema zaidi kuchukua siku hizi kuyakumbuka yale makubwa ya kihistoria yaliyofanyika na mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Aligusa maisha ya wengi na wengi bado tunamkumbuka. Hatuna budi kushukuru na kuendelea kumwombea amani popote pale alipo. Hashtag Fundi itafika popote ulipo mnamo tarehe 25 mwezi Machi mwaka huu hapa 2022. So ni kwamba Rich Mavoko alipostpone swala zima la kuachia albamu yake hiyo ya Fundi mpaka tarehe 25. Sasa kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia hapo awali ni support ambayo imeonyeshwa kutoka kwa timu ya Konde Music Worldwide, KONDEGANG, lebo ya Harmonize Konde Boy, ambapo hapa bwana tunaona kwamba huyu hapa si mwingine bali ni Chopa. Chopa bwana amekuja hapa amezungumza kitu, ametia neno, amepromote. Bwana, hii ni love ambayo ameonyesha akiwa kama meneja wa Konde Music Worldwide. Ame show love kwa Rich Mavoko kwa sababu Rich Mavoko naye pia alishow love kuwa pia katika stage ya Afro East Carnival ambapo mashabiki wali go crazy, yani mashabiki pale uwanjani walichanganyikiwa, walipiga kelele sana baada ya kumuona Rich Mavoko on stage akiwa ana perform na Harmonize. Wote hawa wametoka katika lebo ya WCB, wote walijitoa katika lebo hiyo. So ni kwamba Chopa bwana amemsupport akiwa kama meneja wa Harmonize, amemsupport Rich Mavoko, ameandika kwamba Badman coming to you, akamtag pale Rich Mavoko, Rich Mavoko Fundi album coming soon. So kupitia page kibao zimeandika katika kurasa tofauti tofauti huko Instagram, ambapo ameandika hapa bwana, kutoka kwa meneja wa mwanamuziki Harmonize Chopa TZ ameonekana kutoa support kubwa kwa mwanamuziki Rich Mavoko kuelekea utoaji wake wa album aliyoipatia jina la Fundi. Kupitia Insta story yake, meneja huyo wa KONDEGANG ameshare cover photo ya album hiyo, kisha akaitambulisha, akaiambatanisha na ujumbe unaosema Badman coming to you. Utakumbuka hivi karibuni katika tamasha la Afro East Carnival kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kupita, wawili hao walipanda jukwaani, walipandwa wali, okay. Baada ya muda mrefu kupita, wawili hao walipanda jukwaani kwa pamoja na kuperform wimbo wao wa Show Me, wimbo ambao nazungumzia hapo wawili ni Harmonize pamoja na Rich Mavoko waliperform wimbo wa Show Me. Kama unakumbuka, ni moja kati ya ngoma ambazo zilitrend sana kipindi kile, wakati wote hawa wawili walikuwa bado wako chini ya usimamizi wa lebo ya Wasafi. Ngoma inaitwa Show Me Unavyo Dance, ni moja kati ya bonge la ngoma ambao walishoot video South Africa. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza ukatokea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.